الله الرحمن الرحيم. علم اليقين، لترون الجحيم، ثم لترون، ثم لتسألن يوم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي.
Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani na pia ndugu Muislamu mtukufu, ningependa kuweza kuzungumza haya ambayo kwamba kwa majina naitwa Ustadh Muzammil Omar Al-Faruq, nikiwa mwanzilishi na mwalimu katika Madrasatul Hasbunallah Islamia inayopatikana Kenya, Busia. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, pamoja na ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, nafikiri mandhari ya madrasa unaweza kuiona, na madrasa hii hapo nje unaweza kuona miti na kama kuna harakati ambayo kwamba iliweza kufanyika lakini imesimama. Na ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, tujasimama isipokuwa ni uwezo wa kifedha, ni uwezo wa kimapato ndio umeona kwamba tumeweza kusimama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuna changamoto hasa hapo nje, tunaomba kama kuna Waislamu ambao kwamba wataguswa na klipi hii na Waislamu ambao kwamba wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba msaada, lakini hatuombi msaada wa pesa, hatuombi msaada wa sisi binafsi walimu, tunaomba msaada wa madrasa muweze kutusaidia mabati, na tunaomba tupate mabati, hatutaji hela, kwa tupate mabati na mtu atakuja nao madrasa, pengine ni mabati mapya, ni mabati used, tutashukuru wallah, kwa sababu hapo nje panahitajika kuwa na mabati. Tuliweza kununua mikeka, lakini mikeka hizo zimeweza kunyeshewa na mvua, na tuliweza kuunda WhatsApp group tukaomba baadhi ya hisani na misaada kuweza kutusupport. Alhamdulillah, waliweza kutuchangia baadhi ya watu, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa kile ambacho kwamba waliweza kunuia matatizo yao. Hapo nje tuna changamoto ya mabati, na pia tunaomba Waislamu ambao kwamba wataguswa video hii watusaidie mikeka ya wanafunzi kukalia ili waweze kusoma dini yao ya Kiislamu. Na pia tuna changamoto ya hizi madawati, meza za kusomea Qur'an, meza ndogo ndogo hizi ambao kwamba wengi wanaita madawati, wengine wanaita lock up, wengine wanaita desk, lakini hizi ndogo ndogo. Kama tutapata ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, wallahi itakuwa ni sadaqatul jaria, na Mwenyezi Mungu hata ukifa thawabu itakuwa inaendelea kukufuata huko ulipo kaburini. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, tunaomba msaada wako uweze kufika madrasa. Usisikie maneno kwa watu kwamba madrasa hii haiendelei ama madrasa hii haisomeshi. Tunakuomba utoe mguu wako mosi pili hadi madrasa. Madrasa iko Busia Town, maeneo ya Kulin, opposite na FTC, nyuma ya hospitali maarufu ikiwa mjini Busia, Brimaxa. Na hii hospitali pengine waweza usijue iko sehemu gani. Kuna supermarket kubwa itwayo Khetias. Opposite na Khetias kuna hospitali itwayo Brimaxa, na katikati ya hii hospitali kuna opposite FTC na Brimaxa kuna barabara ya vumbi ikielekea sehemu itwayo Kipsang au Lukonyi. Unashika barabara hiyo ya Moram au ya vumbi moja kwa moja, mbele yako utaona kuna taa ya kaunti, taa ndefu hivi, utaiona hiyo taa. Mkono wako wa taa wa kushoto utaona bango juu ya jumba iliyoandikwa Madrasatul Hasbunallah Islamia, na hapo utakuwa umeweza kufika madrasa, na tutakukaribisha uwe ni Muislamu, usiwe Muislamu, usiokuwa na dini, Tunakukaribisha madrasa uweze kujua wapi pa kusaidia. Shida yetu sio hela, shida yetu sio pesa, shida yetu ni vifaa vitendea kazi ambapo kwamba vitapeleka madrasa mbele na vitasaidia watoto wetu kusoma dini yao ya Kiislamu. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ni mengi ya kuzungumza, lakini wakati hautoshi. Tutapopata muda mwingine inshallah tutaweza kuzungumza na tutaweza kuwaeleza mengi, japokuwa kuna klipu zingine nyuma tuliweza kuzungumza kuhusu madrasa, fahamu madrasa ilipo madrasa Hasbunallah, fahamu harakati za madrasa Hasbunallah. Ni mengi ambayo kwamba alhamdulillah tunaweza kujitahidi. Sio mashehe, sio maustadhi, sisi ni wanafunzi bado, lakini tumeona tufungue madrasa ili kumridhisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mengi watu wanadamu wanayafanya. Lakini kufungua madrasa, sijafungua madrasa kuweka ushindani na baadhi ya watu au kuweka ushindani kwa kuonekana basi najua sana, au kufungua madrasa kupata manufaa kwangu. Lengo ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anijalie ikhlas, na Mwenyezi Mungu anijalie moyo wa kupenda hii dini ya Kiislamu, niweze kuelimisha wanafunzi kwa kile kidogo ambacho kwamba nimekisoma, kwa sababu Mtume tuambia balighu anni walau aya, japokuwa ni aya moja. Mtume tuambia basi tufikishe japokuwa ni aya moja. Na sisi pia sio kwamba ni wasomi, ni wanafunzi bado, lakini kile kidogo ambacho kwamba tumekipata tunapaswa kushare na wenzetu, na pia wenzetu waweze kupata. Na pia Mtume Muhammad akatuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora ni yule aliyesoma Qur'ani kisha akaifundisha. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, tunakuomba kwa heshima na taadhima, kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kututembelea Madrasatul Hasbunallah Islamia ambayo kwamba inapatikana Busia, Kenya. Ndugu yangu, namba za simu zitapita hapo za madrasa pamoja na za ofisi. Tunakuomba inshallah uweze kuwapa mawasiliano ili tukuelekeze kama endapo utakuwa ni nje ya Busia au ni nje ya Kenya. Tunakuomba tafadhali uweze kupiga hizo namba za simu, zitakuwa na kodi ya Kenya +254. Nchi yoyote, sehemu yoyote unaweza kutupigia na ukatupata, na pia tukakuelekeza ni wapi tunapatikana. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, nikutakie maisha mema. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kila mahitaji yako, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kila mambo yaliyokuwa mazito, na Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi, Mwenyezi Mungu akukinge na hasad, Mwenyezi Mungu akufungulie kipato na riziki isiyokuwa na kipimo. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kwa majina ni Ustadh Muzammil Umar Al-Faruq. Mpaka hapo sina la ziada, nikutakie kila la kheri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Hashim Ahmed min Madrasatul Hasbunallah Islamia Busia, Kenya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni alayhi wasallam. Swalu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Tena Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Anza tena. Asalamu alaykum. Majibu salamu, si mmekaa kama mandazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.